Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema askari polisi wanne mbaroni, watuhumiwa kutembeza kichapo kwa mwenyekiti wa mtaa, mkewe, wananchi, silaha za moto zatumika kujeruhi, kuharibu mali, majeruhi alazwa. Na habari nyingine inasema Sangoma akutwa na maiti iliyotenganishwa kichwa kuchomwa moto. Na habari nyingine, bima wakamata stika feki za magari. Rais Magufuli afanya uteuzi elimu ya juu. JPM azua taharuki ACT Wazalendo, na Odinga apinga matokeo ya uraisi nchini Kenya. Gazeti la Uhuru, Manji hatarini kufunguliwa kesi nyingine, na uhamiaji yaanzisha msako kwa wawekezaji. CCM yamtaka Magufuli aendelee kuwabana waovu. Makonda, Ruge, TF wamaliza tofauti zao. Polisi wamjeruhi mke wa mwenyekiti wa mtaa kwa risasi, wakataa kutii amri ya bosi wao, watembeza risasi hewani ovyo. Gazeti la Habari Leo, Mwijage avamia viwanda Moro. Magembe asimamisha maofisa 9 awapeleka TAKUKURU. Uhuru aelekea tena Ikulu. Hii ni habari kutoka Kenya. Na China yapiga jeki kitengo cha Digit TSN. Gazeti la Rai, mabadiliko ya mawaziri yaja, Mwijage kufanya maamuzi magumu. Na habari nyingine inasema uchaguzi mkuu wa Kenya wameamua. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Balozi Seif, simamieni nidhamu ya watumishi, mahujaji watakiwa kuwa kigezo chema. Na RPC aliyedaiwa kuiba mtoto alidhamiria kuiba fedha. Serikali yapeleka umeme Fundo. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Uhuru alivyozima ndoto za Odinga. Wanasiasa wasomi nchini waitaka NEC ijifunze uchaguzi wa Kenya. Kanisa la Goma kumzika bilionea wa Ngurdoto. Na katika gazeti la Tanzania Daima, tafrani Kenya ni baada ya Kenyatta kumwangusha Raila. JK Lowassa Membe wakutana mazishi ya bilionea. Manji mwaka wa shida, serikali yataifisha kiwanda chake cha pili akiwa rumande. Moshi yapata hasara milioni 800, ajira 3,000 za walimu zatangazwa. Gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa anasema Uhuru aongoza Raila aliyafaulo, apinga matokeo ya urais Kenya. Bodi ya mikopo elimu ya juu yatahadharisha waombaji wa mikopo dhidi ya udanganyifu. Na Magembe atema cheche Nkasi, asimamisha maofisa 9 wa TAWA, yani mamlaka ya usimamizi ya wanyamapori. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lenye habari yake kubwa inayosema Mwakalebela mayai wavunja ukimya, na bondia wa Tanga ashinda taji la WBA nchini Gaborone, Botswana. Na TPDF yapokea vifaa vya michezo vyenye thamani ya milioni 10 kwa ajili ya michezo ya jeshi 2017. Gazeti la Tanzania Daima, Niyonzima atamani kuifunga Yanga, Singida United kuhamia Dom, na Okwi aifananisha Simba hii na ya Mafisango. Kampeni uchaguzi TFF. Na gazeti la Mtanzania habari kubwa anasema Okwi, hii ndiyo Simba ninayoifahamu. Mwakalebela, Mayai, Madega wapambana vikali. Lwandamina aifungia kazi Simba. Alexis Sanchez nje wiki mbili. Gazeti la Zanzibar Leo, msimu mpya ligi kuu Zanzibar Oktoba 1, mabao ligi kuu hadithi tupu. Balozi Seif kupamba usiku wa ujamaa leo, na Simba Sports Club yasherekea vyema Simba Day. Gazeti la Rai, hatma ya TFF mikononi mwa wapiga kura. Leseni za klabu njia sahihi ya kuinua kiwango cha soka. Aliyemvuruga Bolt mashindano ya dunia anachukiwa balaa. Na gazeti la Habari Leo ni Madega Mwakalebela, TFF usajili timu zote tayari. Okwi Mayanja wataka Yanga ikae chonjo. Gazeti la Uhuru katika michezo, Niyonzima arusha kombora Yanga.